Na filamu, tamasha ambalo lilifanyika kule katika kaunti ya Nakuru. Na tukiachana na hayo, tuzamie taarifa nyingineyo ambapo kampuni zinazoendesha shughuli kwenye matimbo eneo la Jaribuni na Kaliang'ombe huko Ganze na Rabai kaunti ya Kilifi hazijui hatima yake kufuatia hatua ya serikali kufutilia mbali vibali na leseni za kuendesha shughuli zake. Katika eneo la Jaribuni, jumla ya kampuni 15 zimesitisha shughuli zake. Kampuni ya Victoria Engineering imesazwa baada ya kuahidi kusaidia jamii ya eneo hilo kwa kukarabati sehemu ya barabara ya Jaribuni Zitoni inayoelekea katika matimbo hayo. Akitoa agizo hilo, waziri wa madini Hassan Joho alisema kampuni hizo zimekiuka masharti na kanuni za uchimbaji ama kanuni za uchimbaji madini zilizowekwa.
Nimewaambia kuna mambo ya na mambo mengine ambayo watu wanafanya. Tutaketi hapa ili mpate haki yenu, ile percentage yenu ya 10% na ile 1% ya gross total sales lazima irudi katika community.
Ile makosa ya kwanza nimeona hapa Kaliang'ombe, watu wanatumia mining permit instead of mining license, yet their operation is big. Na kwa sababu hawa ni wajanja, mining license will require wewe ukae na wananchi na uwe na mkataba na wananchi na ulipe rasilimali ya mwananchi na ya county. So to avoid that, wanaenda kuweka mining permit ambaye mimi nimetoa amri leo, hakuna mtu hapa ambaye anatosha kuwa na mining permit. Everybody must have a mining license that has a consent from the community and the county government. Tumeelewana hapo?